Karibu sana kuitazama Kipepeo Digital. Majina yangu naitwa Elijah Beyeza na kuomba usiache kusubscribe. Habari ni kwamba leo nimekutana na balozi wa LEMACHU. Hii LEMACHU iko chini ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, ambako waziri wake anaitwa Mheshimiwa Dorothy Gwajima. Utakuwa unajiuliza, hii LEMACHU itanisaidia nini? Hii LEMACHU sisi kama Watanzania itatukomboa vipi? Tumsikilize balozi alichokizungumza.
Kwa jina naitwa Violet Mwazembe, ni mkurugenzi wa taasisi inayoitwa Green Kids and Youth Foundation au ustawi wa mtoto na kijana. Leo hii nipo mahali hapa kwanza kabisa kumpongeza na kumshukuru sana Mheshimiwa Waziri Dorothy Gwajima kwa kuamsha hari. Siku ya tarehe 7 mwezi wa 7 ameamsha hali ya Watanzania kwa upya, na tulikuwa na kikao cha Zoom kikiongozwa na Dr. Tomic Simbeye ambaye ni mratibu wa hili jukwaa, lakini mwenyekiti mkuu wa hili jukwaa ni mama yetu Dorothy Gwajima. Mheshimiwa Waziri Dorothy Gwajima ameamsha hari katika mioyo yetu, na ndio maana nipo mahali hapa kuzungumzia hali aliyoiamsha Mheshimiwa Dorothy Gwajima Tanzania. Aliyoiamsha ni kuanzisha jukwaa huru ambalo linaitwa LEMACHU, manake lete mabadiliko chanya ulipo. Na kwa sababu mimi ni muumini wa mabadiliko chanya nilipo, nimefurahi sana kwa hali aliyoiamsha, na ndio maana nimechukua kipindi kwa ajili ya hali aliyoiamsha Mheshimiwa Dorothy Gwajima. Kwa hiyo hali ni ile hali ya uamsho wa ndani, uamsho wa kujitolea, uamsho wa kufika mahali ambapo nilipo, hapatumii gharama, hapatumii nauli, hapatumii kitu chochote. Mahali nilipo kuangalia, je, jamii yangu iko salama? Watoto wangu wako salama?
Okay.
Kama secretariat au viongozi uongozi chini ya Dr. Tomic, tunayo kazi kubwa ya kufanya. Tutafikia vikundi vya kijamii, mabalozi kule chini ambako ndiko ukatili unafanyika, lakini kuna NGO ambazo zipo katika eneo husika, lakini tunao maafisa ustawi, lakini tunao wasaidizi wa kisheria, tunao mabodaboda, tuna machinga, tuna mamalishe, tuna wasukuma matololi, wanafunzi, wazazi na walezi. LEMACHU imewafikia. Kwa hiyo pale ulipo hawa wote wapo. Pale ulipo unaye mwenyekiti wako wa shina, pale ulipo unaye afisa ustawi, pale ulipo unacho kikundi chochote cha kikoba. Kwa hiyo hawa tunakwenda kuwafikia. Ile hali aliyoiamsha sisi ambao tulikuwa kwenye Zoom meeting, tunakwenda kuiambukiza kwenye jamii pale tulipo. Hapatumii gharama, hapatumii nauli, tunakwenda kufanya kazi na maafisa ustawi. Manake hawa ndio wanaotibu majeraha ya watu, lakini tunakwenda kufanya kazi na maendeleo ya jamii. Manake hawa wamesomea kuamsha, yani kuhamasisha. Tunakwenda kufanya kazi na mtendaji kata wa kijiji eneo lilipo, manake hawa ndio wanaosimamia ofisi ya kata. Lakini pia tunakwenda kufanya kazi na maafisa ustawi wa wilaya, tunakwenda kufanya kazi na maafisa ustawi wa mkoa, tunakwenda kufanya kazi na maendeleo ya jamii. Kwende tukaiamshe hali kwa pamoja, tukapokee kero za watu ambao wanafanyiwa ukatili. Mheshimiwa Dorothy Gwajima kaamsha hali mioyoni mwetu. Jambo la kwanza, wajiunge LEMACHU, wanachelewa. Tuko Telegram. Tutatuma link kwa kila mmoja wote katika ofisi ya LEMACHU, nani jukwaa huru ambalo mheshimiwa wetu Dorothy, Waziri Dorothy Gwajima, tukiisaidia serikali na mama yetu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. Samia. Kwa hiyo Mheshimiwa Dorothy ameamsha hali ya taasisi mbalimbali na vikundi, tumeungana kuitumikia hali ya watu kusimama kwenda kutoa ushahidi. Kama mtu kabaka kaona, mtu atasimama mahakamani kulingana na hali iliyoamshwa na waziri wetu Dorothy Gwajima. 7 mwezi wa 7, ile Zoom meeting, hakuna mtu aliyebaki nyumbani siku hiyo. Kila mtu alikaa kwenye Zoom, hakuna mtu alikuwa anazagaa mitaani, kila mtu alikuwa ametulia na simu yake.
Mkakati ulianza pale tu mheshimiwa alipoanza kufanya kikao chake, kwa sababu hali ilianza kwenye akili yetu, kwenye mioyo yetu. Sasa tunakwenda kuingia Tanzania nzima, na tunaelewa Mheshimiwa Dorothy ni wa Tanzania nzima. Tutakwenda Mbeya, tutakwenda Tanga, tutakwenda vijijini kabisa kuamsha hali kwa wale wamama ambao hawaelewi sheria, wanakandamizwa. Tutaamsha hali na wataweza kujisimamia na watakwenda kufanya na wenyewe kuwa mabalozi wa LEMACHU. Tutaanza nalo. Tuna mkakati mkubwa wa kuongea na wanaume. Wanaume wengi hawatoi taarifa, wanateswa, wanapigwa, wananyamaza, lakini tutaongea nao kuamsha hali ili waje kwenye ofisi za ustawi wa jamii, waje kwa LEMACHU, tuwape elimu ya ni jinsi gani ya kutoa taarifa, na kwamba kuleta taarifa kwa mwanaume si aibu, lakini pia na wanaume wenyewe wapunguze ukatili, maana wao ndio vyanzo vya ukatili wakati mwingine. Japo wanawake wapo wanaofanya ukatili, lakini kuna wanaume ambao wanakimbia wake zao wanapokuwa wamepata watoto walemavu. Kuna wanaume ambao wanawafanyia ukatili jamii, wanabaka, wanaolawiti, wanafanya vitu mbalimbali. Hao wote ni wanaume, ni jamii kubwa ya nini? Ya wanaume. Kwa hiyo tutaamsha hali ndani yao kwa wale wa baba wanaofanyiwa ukatili, na wizara hii inabeba wote, hata wanaume. Leteni taarifa. La mwisho, mfollow Dr. Dorothy, Mheshimiwa Mwamshahari le Dr. Waziri Dorothy Gwajima, mfollow Instagram, utaona vitu anavyovifanya.